Desturi ya kujitathmini wewe na kutathmini huduma. Mzazi lazima ujenge desturi ya kutathmini malezi yako kwenye familia yako. Lazima ujitathmini wewe kama mwanafunzi unayesoma, je, napokwenda shule napata nini shule? Lazima kila mtu ajenge desturi ya kujitathmini. Hata kwenye ndoa lazima ujenge desturi ya kujifanyia tathmini. Ndoa yangu iko sawasawa? Ni kitu gani ambacho nilikuisha ndoa? Je, mahusiano yangu kwenye familia iko sawasawa? Je, mahusiano yangu na ndugu zangu wa kimwili iko sawasawa? Maana yake nini? Lazima katika safari yoyote ile ya kiroho, ya kimwili, ujenge tamaduni ya kujitathmini. Usipofanya hivyo, safari yako itakuwa ni ngumu na utajua chanzo cha ugumu wa safari yako inatoka wapi. Maana sisi tunawinda shetani, na ndio maana kila wakati lazima ujitathmini safari yako ikoje. Na hii Yesu alitufundisha kitabu cha Mathayo 16. Hebu fungua Mathayo 16 na ule mstari wa 13. Fungua Mathayo 16. Chap chap, Mathayo 16 na ule mstari wa 13. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Kujitathmini. Kwa nini mimi nakataliwa kila wakati? Kwa nini siolewi? Kwa nini siowi? Kwa nini ndoa yangu ina yumba yumba? Kwa nini biashara yangu haiko sawa sawa? Kwa nini siongei na ndugu zangu, wazazi wangu? Kwa nini nimekujitenga? Usipojitathmini hutapata majibu. Unapojitathmini inakupa njia ya kujua nimekwama wapi na nifanye nini. Yesu anakufundisha kujitathmini. Tusome Mathayo 16 ule mstari wa 13. Hebu kila mmoja afike hapo. Mstari wa 13, Mathayo 16 ule mstari wa 13 anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, haleluya kanisa. Yesu anauliza wanafunzi wake akisema, anaulizaje? Anauliza hivi, watu huninena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Haleluya. Watu huninena kuwa mimi ni nani? Na swali hili Yesu analiuliza sio kwamba amekaa, maana anauliza Yesu akiwa safarini, anaenda Kaisaria Filipi, akiwa katikati na wanafunzi wake. Yesu anajitathmini kwa kuuliza swali, anawauliza wanafunzi wake, watu huninena mimi ni nani? Na ukumbuke, anauliza swali hili akiwa anaelekea kwa watu, na kabla hajafika kwa watu, anawauliza watu alionao maswali kuhusu hao watu wanasema mimi ni nani? Watoto wako wanasema wewe ni nani? Sema amina kama unanielewa. Mume wako anasema wewe ni nani? Mke wako anasema wewe ni nani? Ndugu zako wanasema wewe ni nani? Yesu anauliza wanafunzi wake, watu wanasema, wakamtajia, maana walikuwa na majibu na hapo chini ameandikwa majibu. Wanamwambia wengine wanasema wewe ni nani? Umetaja hapo chini. Wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Ukiona watu wanakufananisha na mtu, kuna matendo ambayo yanafanana. Amen. Amen. Ukiona fananisha na mtu, kuna kitu ambacho kina link kati yako wewe na huyo. Yohana Mbatizaji, Eliya.